Rabbi ij'alni muqima as-salati wa min dhurriyyati rabbana wa taqabbal du'a. Rabbi ij'alni muqima as-salah wa min dhurriyyati rabbana wa taqabbal du'a. Ibrahim alayhi salam anamwomba Allah amjalie yeye na familia yake wawe wenye kusimamisha sala tano. Ismail alayhi salam amesifiwa katika suratu Maryam. Allah anasema Adhkur fil kitabi Ismaila innahu kana sadiqal wa'di wa kana rasulan nabiyya wa kana ya'muru ahlahu bis-salati waz-zakati wa kana 'inda rabbih mardiya. Wa nastaghfiruhu wa nasta'inuhu ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله، أشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك، فصلوات ربي وتسليماته عليه. أما بعد، إخوة الإسلام والإيمان، أحباب رسول الله، أحييكم بتحية الإسلام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ndugu zangu Waislamu, wapenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, baada ya kumshukuru Allah na kumtakia rahma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, innana fi hadhihi al-layla al-mubaraka fi hadha al-masjid al-mubarak sana'ishu ma'a as-salah wa ahammiya as-salah. Ndugu zangu, tutaishi na maudhu muhimu jiddan, nayo ni sala na umuhimu wake. Fama hiya salatu lughatan wa istilaha, nini maana ya kalima as-salah katika lugha na katika sharia? Amma lughatan, as-salatu ma'naha ad-du'a. Qala ta'ala fasalli alayhim inna salataka sakanun lahum. Katika suratu At-Tauba Allah subhanahu wa ta'ala anasema fasalli alayhim ay ud'u lahum ya Muhammadu, waombee dua ewe Muhammad umma wako na watu wako. Kwa nini? Inna salataka ay inna du'aaka sakanun lahum, hakika ya dua zako na maombi yako juu yao ni utulivu kwao. Amma katika sharia ni aqwalun wa af'alun muftataha bitakbiri mukhtatama bitaslim, ni aqwali mbalimbali na af'ali mbalimbali ambazo kuingia kwake ni kwa Allahu Akbar na kutoka kwake ni kwa assalamu alaykum rahmatullah. Tunaingia kwa takbira na tunatoka kwa taslima. As-salah, ndugu yangu Muislam, hiya ar-ruknu athani min arkani al-Islam. Sala ni nguzo ya pili katika nguzo tano za Uislamu. Wa hiya awwal arkan al-ibadat, na ndiyo nguzo ya kwanza katika ibada zote za Uislamu. Laqad furidat hadhihi al-farida fi lailati al-mi'raj, imefardhishwa katika usiku wa Isra na Mi'raj.
usiku ambao Mtume sallallahu alayhi wasallam amechukuliwa mzima mzima mpaka amefika katika mbingu ya saba kwa ajili ya sala tano tu. Fafuridat alayhi 50 salatan, amefaradhishiwa zikiwa sala 50 na akazipokea sallallahu alayhi wasallam. Musa alayhi salam ndiyo akamuuliza, malladhi jara bainaka wa baina rabbika, kitu gani kilichotokea baina yako na baina ya Mola wako? Ndipo akasema nimepewa sala 50 mimi na umma wangu. Akasema ya Muhammad, ya Nabii Allah, sala 50 umma wako hawatoweza. Mimi Banu Israil nimepewa sala rakaa 2 asubuhi na rakaa 2 jioni, na watu zinawashinda. Idhhab ila rabbik au irji' ila rabbik as'alhu at-takhfif, rudi kwa Mola wako umuombe takhfif. Akaanza tena mtume kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, anamuomba takhfif, anamuomba takhfif, mpaka ikawa khamsun fil amali wa khamsuna fil ajri, ni sala tano katika utekelezaji, lakini malipo yake ni sawa na sala 50. Hii inatosha. Amma alibadat al-ukhra lamma arada Allah jalla fi ulah, Allah alipotaka kuzifaridhisha juu yetu sisi ibada zingine, as-siyam, nazalat ayat, zimeteremka aya ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Al-hajj wa atimmu al-hajja wal umrata lillah. Az-zakah khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha. Kila ibada zinakuja aya tu. Amma ibada ya salah, Allah alipotaka kuileta akaona isiwepo na wasita baina yake baina ya mtume wake, bali mtume apelekwe na apewe. Wa taban mtume sallallahu alayhi wasallam alipokwenda hakumuona Mola wake, bali alisikia sauti yake na alimsemesha na akazipokea. Ndugu zangu Islam, as-salatu hiya ummu al-ibadat. Sala ndugu zangu ndio mama ya ibada zote. Sha'nuha adhim. Sala akhbari zake ni nzito sana. Na sala hii kama walivyotambia baadhi ya ulama umma, imekuja katika manabii wote waliletwa kwa ajili ya kuja kutekeleza sala tano. Fahadha huwa Ibrahim Khalilullah. Katika suratu Ibrahim yeye mwenyewe anasema Rabbi ij'alni muqima as-salati wa min dhurriyyati rabbana wa taqabbal du'a. Rabbi ij'alni muqima as-salah wa min dhurriyyati rabbana wa taqabbal du'a. Ibrahim alayhi salam anamwomba Allah amjalie yeye na familia yake wawe wenye kusimamisha sala tano. Ismail alayhi salam amesifiwa katika suratu Maryam. Allah anasema اذكر في الكتاب إسماعيل إنه كان صادق الوعد وكان رسولا نبيا وكان يأمر أهله بالصلاة والزكاة وكان عند ربه مرضيا. واذكر في الكتاب إسماعيل إنه كان صادق الوعد وكان رسولا نبيا. Hakika yake alikuwa ni mkweli wa ahadi, alikuwa mtume na alikuwa nabii. Wakana ya'muru ahlahu bis-salati waz-zakati, na alikuwa akiamrisha familia yake, ahli yake katika kusimamisha sala na kutoa zaka. Wakana inda rabbihi mardiya. Musa alayhi salam, Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia innani ana Allah la ilaha illa ana fa'budni wa aqimis salata li dhikri. Ewe Musa, fahamu wazi kwamba mimi ndio Allah, hapana mola isipokuwa mimi, anayestahiki kuabudiwa hakuna isipokuwa mimi. Alafu anasema fa'budni, niabudu mimi peke yangu. Wa aqimis salata li dhikri, na usimamishe sala kwa ajili ya utajo wangu.
Na vile vile Allah subhanahu wa ta'ala amemzungumzia nabii mwingine katika manabii, Isa alayhi salam, na yeye vile vile ameamrishwa juu ya sala katika ayat zilizo maarufu katika suratu Maryam. Anasema alayhi salam, waja'alani mubarakan aynama kuntu wa awsani bis-salati waz-zakati ma dumtu hayya. Allah amenijalia mubarak, mwenye kubarikiwa, aina makuntu, popote pale nilipo. Wa awsani bis-salati, na akanihusia mimi kusimamisha sala tano, wazakati, na kutoa zaka, ma dumtu hayyan, katika kipindi chote ambacho mimi nitakuwa hai. Mama yake Maryam alayha salam, na yeye ameamrishwa kumwabudu Allah, kusali na kusujudu na kurukuu. Allah anasema, ya Maryam qunuti rabbiki wasjudi warka'i ma'ar raki'in. Ewe Maryam, nyenyekea kwa ajili ya Mola wako na usujudu na urukuu na uwe miongoni mwa wale wanyenyekevu. أما نبينا محمد صلى الله عليه وسلم يقول المولى جل في علاه لنبينا وحبيبنا صلى الله عليه وسلم katika suratu Taha anamwambia, wa'mur ahlaka bis-salati wastabir 'alayha la nas'aluka taqwa. Wa'mur ahlaka bis-salati, waamrishe familia yako kusimamisha sala, wastabir alaiha, na wewe endelea na hii sala. La nas'aluka rizqa, hatuhitaji riziki kutoka kwenu. Aya zote ndugu zangu zinazoamrisha watu kumwabudu Allah, Allah akishazungumzia jukumu la ibada, jambo la pili anazungumzia jukumu la riziki. Angalia katika sura Adh-Dhariyat, Allah anasema katika aya iliyo maarufu kwa watu wote, anasema wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikuumba majini na wanadamu isipokuwa waniabudu. Shuf al-aya thaniya, aya inayofuata tazama inasemaje? Ma uridu minhum min rizqin wama uridu an yut'imun inna Allaha huwa ar-razzaqu dhul quwwati al-matin. Ma uridu minhum min rizqin, mimi ninaposema watu waniabudu sihitaji kutoka kwao riziki bwana. Wama uridu an yut'imun, wala sihitaji kutoka kwao wanilishe. Allah alladhi la yaghfal wala yanam alladhi la yushbih ahadan min makhluqatihi laysa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Nahnu narzuqukum wal aqibatu littaqwa inna Allaha huwa ar-razzaqu dhul quwwati al-matin. Kwa nini kila akileta akizungumzia topic ya ibada anakuja anazungumzia topic ya riziki? Hadha in dalla ala shay'in inma yadullu ala anna al-insana idha nafadha fariidata as-salati, yani imtathal awamir Allah, yusalli, Allah subhanahu wa ta'ala sayatakaffal arzaqah. ولذلك جاء في الحديث القدسي يقول المولى جل في علاه: عبدي أنت تريد وأنا أريد ولا يكون إلا ما أريد، فإن سلمت لي ما أريد كفيتك ما تريد، وإن لم تسلم لي ما أريد أتعبتك فيما تريد ولا يكون إلا ما أريد. Ukitaka Allah akufanyie wepesi riziki zako, tekeleza ibada yake. Wallahi, ukitekeleza ibada, jukumu la riziki tena ni la kwake yeye. La ta'jalanna falaysa ar-rizqu bil'ajali, الرزق في اللوح مكتوب مع الأجل، فلو صبرنا لكان الرزق يطلبنا، لكنه خلق الإنسان من عجل. Ndugu zangu, الصلاة هي akhiru wasaya nabiyina wa habibina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sala ni katika wasia za mwisho mwisho kabisa za mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Laqad thabata anhu wa huwa fi akhir lahadhatihi, fi akhir hayatihi, wa huwa yaqulu as-salatu as-salatu wa ma malakat aymanukum. Akiwa katika sakaratul maut, siku mbili tatu zimebaki katika kufa kwake sallallahu alayhi wasallam, anawasia umma wake, as-sala, jamani, naomba mshikamane na sala na sala, as-sala as-sala as-sala. Katika sura Maryam Allah anasema fakhalafa min ba'dihim khalfun adaa'u as-salata wattaba'u ash-shahawati fasawfa yalqawna ghayya. Fakhalafa min ba'dihim khalfun adaa'u as-salah. Kila inapokuja jil mpya wanaondoka, waliopita wamepita, kila wanaokuja adaa'u as-salah, wanapoteza sala zao. Walidhalika katika makala inasema kullu alkhairi min as-salaf wa kullu ash-sharri min al-khalaf. Wenzetu walijua maana ya sala التي قال عنها المولى جل في علاه في سورة البقرة، يقول وإنها لكبيرة إلا على الخاشعين. Sala ni jambo zito mno isipokuwa kwa wale ambao ni wanyenyekevu. Idha raaitum ar-rajula ya'tadu al-masajid fashhadu lahu al-iman. Katika hadithi anasema mkimwona mtu daiman anaenda msikitini mara tano kwa siku, bimaana anakwenda kusali, huyo mshuhudieni kwamba ni mtu wa imani. وفي الحديث الصحيح الصريح الآخر يقول النبي صلى الله عليه وسلم من صلى لله 40 يوما جماعة يدرك تكبيرة الإحرام الأولى، ماذا؟ الله سبحانه وتعالى أحرم عليه أو نجاه من شيئين، من النفاق ومن النار، أو كما جاء kwamba mtu akisali siku 40 nzima salatul jamaa, takbira ya kwanza ya imam haimpiti. Takbira ya kwanza imam anasema Allahu akbar na yeye Allahu akbar, wanafunga pamoja na imam siku 40 akisali, Allah yani kutiba lahu bara'atani, ataandikiwa baraa mbili, bara'atun minan nifaqi wa bara'atun minan nar. Allah atamwepusha na gonjwa la unafiq na atamwepusha na adhabu ya moto, wal iyadhu billah. الصلاة التي مات أمير المؤمنين عمر بن الخطاب وهو يؤديها أو يصليها. عمر amekufa akiwa anasali, لما طعنه ذلك الخبيث أبو لؤلؤة فيروز المجوسي طعنه 6 طعنات بخنجر مسموم وهو يصلي بالمسلمين إماما في صلاة الفجر، ولم يحس المسلمون أن أمير المؤمنين طعن إلا بعدما سمعوا تغير الصوت. عبد الرحمن بن عوف تقدم في الأمام وصلى بالمسلمين، وعمر رضي الله عنه أغشي عليه وأغمي عليه فذهب به إلى بيته. أتدرون أيها الأحبة لما أفاق alipopata fahamu yake, أول سؤال سأل الصحابة هل صلى المسلمون الفجر؟ الناس كملوا الفجر لا أو لا؟ Yani watu wamesali salatul fajr am la? Ya Amir almu'minin, wewe unakosa gani? Anasema nahofia nisije nikaulizwa siku ya kiyama salatul fajr ilivunjika kwa ajili yako Umar. Swali ya pili, nani alionichoma? Man alladhi ta'anani? Jawabu inakuja Abu Lu'lu'a Fairuz al-Majusi. Madha yaqulu Umar? Alhamdulillahi alladhi ja'ala masra'i wa masiri fi yadi rajulin lam yasjud lillahi walau sajdatan wahida. Sema alhamdulillah, kama kaniua mtu ambaye sio muslim, angeniua muslim ilikuwa mtihani kwake na kwangu yani. إذا التقى المسلمان بسيفيهما فالقاتل والمقتول ففي النار. قالوا يا رسول الله فما بال المقتول؟ قال إنه كان حريصا على قتل صاحبه. صلاة الجماعة التي قال عنها النبي صلى الله عليه وسلم صلاة الجماعة أفضل من صلاة الفذ ب27 درجة.
Rajul min as-salaf as-salih kana kabir as-sin wa kana maridan naim ala saririhi daiman, fasami'a dhata layla adhan al-maghrib fanada abna'ah faqala lahum alam akun lakum aban rahiman, yani alastu abikum, mimi sina haki kwenu, nikitaka kitu mtanitekelezea. Anasema baba naam, baba labda ameshakuwa mgonjwa sasa, akili zinaanza kuchenji. Anasema salatu al-maghrib, nasikia adhana, nibebeni, ihmaluni, ihmaluni, bebeni, pelekeni msikitini kasali. Ya abana, e baba yetu, anta ma'dhur, wewe una udhur, unaumwa wewe huwezi hata kuswali, hawezi, anaswali kwa ishara. Anasema la yumkin an asma'a munadi Allah hayya ala salah hayya ala alfalah thumma la ujib, haiwezekani. Anasema nikasikia hayya ala salah hayya ala falah thumma la ujib, kwamba nisijibu. Wallahi kama mnataka radhi yangu nibebeni hivyo hivyo, nipelekeni salatul maghrib nikasali na Waislamu. Wakambeba, walipomleta wakamnyoosha, taban washamtawadhisha tayari. Wallahi pale pale ameingia katika sala, watu wanamaliza kusali, mzee amenyoka na amefumba macho, amekufa ndani ya sala, ndani ya msikiti. Said ibn al-Musayyib ahad at-tabi'in, mmoja katika watu wema waliopita, lamma hadharatuhu alwafa, alipokuwa katika sakaratul maut, watu wake walikuwa wanamwambia khalas, unaondoka duniani tena unakwenda akhira, kule kuna iqab, kuna hisab, kuna janna, kuna nar, hebu tuambie wewe unaamini amali gani itakusaidia? Anasema ma fatatni salatu ma fatatni takbiratul ihram 40 sana, miaka 40 takbiratul ihram hakunipita. Ina maana alikuwa akisali salatu aljamaa. As-sala ayuha alahibba, sala ndugu zangu, as-salatu wiqaya, sala ni kinga. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala katika suratu al-Ankabut, anasema wa aqimis salata inna salata tanha inna as-salata tanha 'anil fahsha'i wal munkar. Simamisha sala, inna as-salata tanha 'anil fahsha'i wal munkar, hakika sala ikisaliwa vilivyo humkataza mtu wake na maovu na machafu. As-salatu kafaratun lidhunub, sala ndugu zangu hufuta madhambi kama ilivyokuja katika suratu al-Isra. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wa aqimis salata tarafay an-nahari wa zulafan min al-layli innal hasanati yudhhibna as-sayyi'at. Aqimis salata tarafay an-nahari wa zulafan min al-layli inna alhasanati yudhhibna sayiat. Simamisha sala kipindi cha mchana na asubuhi, bimaana sala tano fi awqatiha, katika wakati wake, hakika ya mema hufuta mabaya. Sala ndugu zangu katika mambo ambayo inahitaji al-khushu' na khudu'. Walidhalika Allah subhanahu wa ta'ala madaha ibadahu almu'minin fi bidayat surat almu'minun. يقول المولى جل في علاه قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون. قد حرف التحقيق لا شك، أفلح المؤمنون ومشفوا الوميني كناناني الذين هم في صلاتهم خاشعون، والأنباء قد كسل زاو ni wanyenyekevu. الخشوع في الصلاة، قال بعض أهل العلم الخشوع في الصلاة عبارة عن حضور القلب وسكون الجوارح. Unyenyekevu, khushu' manake moyo kuwa hadhir pale unachokifanya, kama alivyosema al-Imam Ibn Sirin, aangalie alla yandhura almusalli illa musallah, kwamba msaliji asitazame isipokuwa pale anaposalia au anaposujudia. Kuhudhurisha moyo na kutuliza viungo. Wayaqul ahad as-salaf Ubada ibn as-Samit, anasema ya kwamba awwal ilmin yurfa'u min an-nas al-khushu'u fi as-salah.
Ilmu ya kwanza kabisa ambayo watu watanyang'anywa, itaondolewa kwao, ni khushu' katika sala. Ahad as-salaf raa dhata yawmin rajul yusalli wa ya'bath fi salatihi, mtu anasali na anacheza katika sala yake, mara kajikuna hivi, mara kaweka kanzu vizuri, mara kacheki time. Siku hizi hata simu ikiingia mtu anatia mfukoni, haiwezi kuizima ndani kwa ndani, ile ataitoa kabisa, na lazima aangalie jinsi ya kubonyeza ya kuzima, na kashaona kwamba miss call ya fulani. Billahi alaikum, fikra ipo pale au ishatoka tena? Fikra ishapotea. Akasema lau khasha'a qalbu hadha la khasha'at jawarihu, anasema huyu moyo wake ungekuwa na khushu' na viungo vyake automatically vingelikuwa na khushu', visingecheza cheza kwenye sala. Bali tathmini inaonyesha sasa hivi wengi wetu mawazo mengi yanakuja katika sala. Ukitaka kama kuna kitu umepoteza, hujui umeweka wapi, wewe chukua udhu rakaa mbili tusali Allahu akbar, jambo lako linakuja usoni kabisa, unaikumbuka pale pale. Sawa wala la jamaa? Kwa nini? Shetani hataki kutuacha mpaka katika ibada zetu. Limadha? Lianna salata silatun baina al-abdi wa rabbih, sala ni mawasiliano baina ya Allah na mja wake. Anataka kukata mawasiliano yale. Hatta anna fi sheikh fi al-Yaman, nishamsikia siku moja, yani anahadithia, anasema yuko mtu alikuwa na duka, anasema na jirani yake anakuja anachukua bidhaa vyakula nini kwa bill, manake anamlipa kwa mwezi. Kila kifika mwisho wa mwezi, hadha lama yastalim ar-ratib yiji ila ad-dukkan wa yadfa ad-duyun kullaha. Sasa imefika siku amekuja na pesa zote anataka kumlipa mwenye duka, maskini kapoteza daftari. Mwenye duka alikuwa na daftari, na yule anaichukua ration na nini alikuwa ana daftari. Huyu anasema daftari mimi sioni, na mwenye duka anasema daftari sioni. Yule anamwambia almafrudh anta, ungelikuwa wewe makini yani, lianna wewe ndo sahib almal, ili usije kudhulumiwa na mali yako ikapotea. Waswahili wanasema mali bila ya hupotea bila habari. Akasema wallahi ya akhi, inshallah mimi nakuamini, ukikumbuka andika na mimi nitaandika. Wamepeana muda, usbu' al-awwal, usbu' al-thani, ma had yadhkur hadha, hadha ma tadhakkar wa hadha ma tadhakkar, kila mmoja kasahau. Yule kaja kusema wallahi mimi naona adhabu kana hizi pesa, ni mali yako, nimechukua vitu kutoka kwako mwezi mzima, ya akhi sijui tufanye vipi. Sahibu dukan akasema al'an tadhakkart, wallahi lama adkhul fi salah adhkur wahid wahid, yom kadha, kila kitu nakumbuka. Yani badwi yamani badwi, Allah يسامح الجميع يا رب. Akamwondoa kijana wake musaidu hadha اللي يساعده fi dukan, kaambiwa chukua daftari kaa pembezoni mwangu. Mimi nikasema tu Allahu akbar, alhamdulillah rabbil alamin arrahman arrahim maliki, anakumbuka sema tarehe 3 alichukua kilo 2 ya mchele. Inabidi sawa anampa anampa anampa, maana ndio asema ndio sehemu ya kukumbukia, sehemu nyingine sina yani mimi. Hivi ndivyo ilivyofika wallahi. Yani al-afkar kathurat الأفكار في صلواتنا، أقسم بالله حتى الإنسان أحيانا ما يعرف ماذا يقرأ في صلاته. كم منا وهو واقف بدلا أن يقرأ سورة الفاتحة أو آية من القرآن يقول التحيات لله الصلوات الطيبة. التحيات بالله عليك وأنت واقف؟ Nani hajawahi kumtokea hiyo? Au uko katika tahiyat, baada ya kusema tahiyat lillah unasema iyyaka na'budu iyyaka nasta'in ihdina siratal mustaqim. Too much. Hata hujui hii inasomwa wapi, yani uko busy, yani uko mashghul hata katika sala ya jamaa. Allah tupe khushu' na khudu' ya rabbal alamin. Uqba ibn Nafi' yuqalu anhu kana razaqahu Allah ta'ala biwaladaini, Allah alimpa watoto wawili wa kiume, alikuwa amewapenda sana. Fa yawm min al-ayyam alipata matatizo katika mguu wake, mguu umetaka kuoza. Zamani taban hamna madaktari mahodari, hamna sindano ya ganzi. Madaktari wa kipindi kile walimwambia lazima huu mguu ukatwe ili maradhi mishan ma yantashir hadha almarad. Wamekubaliana wakasema hatuwezi kukukata mguu wako hivi hivi, wewe ni binadamu utasikia alam.
Sisi kama madaktari tuna kitu, tuna nuu min al-khamr, kitu inafanana na pombe, ukinywa kidogo akili yako inayumba yumba, hata ukikatwa utakuwa huhisi. Akasema wallahi niko tayari munikate mguu wangu bila ya kunywa kilevi, siwezi kumuasi Mola wangu.